Mheshimiwa, risala inakabidhiwa kwa mwakilishi wa Mufti Tanzania. Naam. Naam. Ya, baada ya matendo hayo tumesema tu baada ya maneno ya Sheikh Abubakar itafuatia kasuda kutoka Mawa, baada ya maneno tu ya Sheikh Abubakar, halafu tutaendelea kueleza ratiba itakavyokuwa. Ndugu yangu, kaka yangu Al-Allama Sheikh Abubakar Al-Alawi Zubair, sasa ni nafasi yako ili uweze kuzungumza na umma huu. Tafadhali.
Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana Muhammadan abduhu wa rasuluhu المبعوث رحمة للعالمين صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الغر الميامين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waislamu watukufu, kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru waandalizi wa hadhara hii, Sharif Barakati na ndugu zake na wazee wake na wazee wa kijiji walioshirikiana wote kuiandaa hadhara hii kama utaratibu wa kuhuisha mwenendo aliokuwa anakwenda nao mwenyewe Al-Habib Ahmad Barakati. Mwenyezi Mungu awafikishe kazi hii iendelee, tuendelee kumueleza mtume na kumsifu katika mawanja haya. Kisha pia nichukue fursa hii kuwashukuru wazungumzaji wa mwanzo. Nimshukuru Shekhe wa wilaya Lushoto jinsi ya maneno aliyozungumza na mwongozo aliotoa juu ya swala zima la mshikamano. Pia nimshukuru ndugu yangu Shekhe Muhenga ambaye kwamba amekuja kuzungumza maneno mawili tu, lakini la mshikamano akaligusia kwa upana zaidi. Na nimshukuru Mwenyezi Mungu amzidishie kheri, kwa sababu huo ndio mwongozo na Uislamu unahitajia mshikamano katika kipindi tulichokuwa nacho. Tumepoteza dira kwa muda mrefu sana kwa sababu ya swala la mshikamano. Kwa hiyo hilo ni swala kubwa sana, tunaweza tukasema ni kauli mbiu ya hadhara hii. Naibul Mudir wa Shams al-Maarif juu ya mawaidha aliyoyatoa kagusia mambo mengi sana ambayo kwayo yanatupeleka katika kuhuisha hadhara hii na kuhuisha nyoyo zetu na kuturejesha katika kutambua mafunzo aliyokuja nayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na akaingia sana katika mambo ya geography, katika mambo ya mikati, katika mambo ya katika kuonesha namna gani kudra za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zitakiwa zitambulike, kwa sababu Mwenyezi Mungu sehemu ambayo unaweza ukamjua zaidi ni katika viumbe vyake. Ukiangalia jua, ukaangalia mwezi, ukaangalia viumbe vyake vingine, vikupelekee hivyo kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumjua ambako kutakurejesha katika kutekeleza amri alizoziamrisha na kuyaacha aliyoyakataza. Nadhani mtakuwa mmesikia mengi, tumefaidika mengi. Mwenyezi Mungu ampambe halahullah haibatan wa jalala. Ametuletea mambo mazuri sana, katueleza namna ya jua linavyotoka kwenda kaskazini. Hii ndio mambo yanaonekana, na pia labda mtafahamu kwamba Uislamu kumbe haukurudi nyuma. Hizi ilmu si kama ziko kule kwenye secular peke yake, huku ziko sana. Lau angetaka aeleze zaidi, basi ingekuwa ni yeye peke yake wa kuzungumza mpaka asubuhi, na sisi tukisema tujaribu kusherehesha hapo zaidi itafika asubuhi vile vile. Kwa hiyo tunamshukuru kwa aliyozungumza mazuri sana katika ajaibu za viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maisha tunayoishi. Hapo inatakiwa lazima Tuwe na mazingatio makubwa, tuwe na mazingatio makubwa ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amenifurahisha sana kueleza maneno haya, kanifurahisha sana. Na labda nikuongeze neno moja tu. Ile siku ambayo jua linakuwa katika hiyo buruji ya Al-Hamal, katika ile khatulistiwa, ule mstari wa ikweta, ambao ni tarehe 21 Machi, wanasema wanazuoni hata ukienda baharini saa 6 on the dot, ukienda baharini ukaonja maji utaona ni tamu, wala si maji ya chumvi tena. Sallu ala Taha. Hii ni kuonesha kudra za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Samir umenifurahisha sana leo katika maneno uliyozungumza, kwa sababu umeujalia huu umma sasa unafahamu kwamba si ilmu hizo peke yake ziko kule kwenye sekula. Tunazo sisi Waislamu ilmu hizi, na tukizungumza mwanzo toka miaka mingi kwamba ilmu zote hizi za geography, chemistry, biology zote zimo ndani ya Qur'ani. Hakuna kitu ambacho kimekosekana katika Qur'ani. Qur'ani kila kitu imezungumza. Katika jumla ya miujiza mikubwa alionayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni muujiza wa Qur'an. Ndio muujiza ulio mkubwa zaidi kuliko miujiza yake yote. Mtume ana miujiza mingi, lakini Qur'ani muujiza wake ni muujiza mkubwa zaidi. Na katika jumla ya miujiza ndio hizi habari mnazozipata. Hatuna nafasi ya kuzungumza sana kwa sababu wakati umerefuka mno, na haja yangu ni kutaka kumtafutia njia mwenyewe mwenye sahibul maqam Sharifu Al-Habib Said Hussein bin Ahmad Al-Badawi, yeye ndio aje azungumze. Kwa kuwa yeye hawezi akazungumza mpaka tufagie fagie, ndio nimesimama kuzungumza mawili matatu apate nafasi yeye aje amalize, maana hii kazi yake na hadhara ni ya kwake, na sisi ni watu wake, ni vijana wake. Kwa hiyo Islam, mimi nataka kuzungumza maneno machache tu. Kwanza tumfahamuni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusimfahamu kama anavyozungumzwa na wasiomjua. Maanake wanaokataa hizi hadhara ni watu hawamjui Mtume. Wale watu wenye kumjua Mtume wasingethubutu hata kujaribu kuzungumza chochote na wala kujaribu kuyaeleza vibaya maulidi na mikusanyiko kama hii. Twakaribia na inafaa kusema kwamba mikusanyiko kama hii wala sio hilo neno walosema wao bid'a, sisi tunasema ni sunna haswa. Kwa sababu ikiwa maulidi maana yake ni kukusanyika watu na kueleza sera na tarehe ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndani yake anaelezwa Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya mambo aliyoyafanya, wewe utasemaje tena ni bid'a? Hiyo ni sunna, kwa sababu jambo limefanywa mbele yake mwenyewe Bwana Mtume sallam, na yeye akawa kimya. Na sunna maana yake nini? Neno as-sunna nini maana yake? Hapa na walimu wengi, pana mashekhe chungu mzima wanajua sunna maana yake nini. Maana kuna watu wengine hawajakuwa na upana wa kuelewa. Ukimwambia sunna tu ajua ni hadithi ya Mtume, Mtume kasema. Sio peke yake kuwa ni sunna hiyo. Sunna ni maneno mengi. Sunna ni maneno aliyosema Mtume, vitendo alivyofanya Mtume, mambo pia aliyofanya Mtume, yaliyofanywa mbele yake Bwana Mtume sallam, kisha akanyamaza kusema chochote. Takrirat. Hii ni sunna pia. Sasa ikiwa Ka'b bin Zuhair ameweza kumsifu Mtume, inna ar-rasul la sayfun yustada'u bih muhannadun min suyufil hindi maslulu, Mtume akamsahihisha akamwambia hapana, inna ar-rasul, sema inna ar-rasul la sayfun yustada'u bih muhannadun min suyufillahi maslulu. Anamsifu Mtume mbele ya maswahaba wengine na Mtume kanyamaza, na anamsawazisha kuweka ubeti ukae vizuri. Wewe utasemaje kwamba kumweleza Mtume tena ni jambo la bid'a? Ni sunna hasa. Si limefanywa jambo hili mbele yake na Mtume kalisapoti manake. Uko wapi wewe na habari hizi? Huyu ndio Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sisi, kwani sisi tunajua kumsifu Mtume kama walivyomsifu wenyewe wa maswahaba? Sisi hatujui kamwe, maskini. Sisi tuigaiga tu baadhi ya mambo ambayo wamefanya watu waliotangulia, wala hatuna letu sisi. Wenyewe wamekushamsifu sana. Mwangalie Hassan bin Thabit. Ubeti unafahamika ni urefu. Mimi nayo diwani ya Hassan bin Thabit. Kuna ubeti mrefu sana, maneno yake marefu, lakini tunapenda sana kila mara kueleza haya. Aliposema wa ajmalu minka lam tara qattu aini wa ahsanu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aib ka'annaka qad khuliqta Kama tashau. Hizi kuna sifa zaidi ya hiyo? Hakuna sifa zaidi ya hiyo. Na kama kumsifu mtume ndio maulidi, basi wameshasoma wale watu kule maulidi wakati wa mtume mwenyewe, na wako watu wengi, maswahaba wengi walikushazungumza na kumsifia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini tunayoyapata na tunayojifunza kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni makarimul akhlaq. Makarimul akhlaq. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu mitume wengi kwa sifa moja, mbili au tatu kwa namna mbalimbali, lakini mtume wetu amemsifu kwa sifa ambayo inakusanya sifa zote alipomwambia wa innaka la'ala khuluqin azim. Lakini mitume wengine amewasifu kwa sifa moja, mbili, wadhkur fil kitab Ismail innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya, kama hivyo. Lakini akamwambia mtume wetu Muhammad wa innaka la'ala khuluqin azim. Na inasisitiza hivyo vyombo vyote vilivyopo hapo vinasisitiza umuhimu wa kuufahamu ukubwa na utukufu wa tabia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa sisi tumeagizwa, Mwenyezi Mungu amefungamanisha kufaulu na kumtukuza Bwana Mtume sallam. Amefungamanisha kufaulu kwa mtu na kumtukuza mtume. Falladhina amanu bi wa nasaru wa azzaru wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'a ulaika humul muflihun. Alfalah haipatikani mpaka rudi nyuma huko. Falladhina amanu bi, wale ambao kwamba wamemwamini mtume, waazzaru, kisha wakamtukuza, waazzaru ay waazzamu, wakamaadhimisha, wanasaruhu, wakamnusuru, wakamsaidia, wattaba'u nura alladhi unzila ma'a, na wakaifuata nuru ambayo imeteremsha pamoja na yeye, yani Qur'an. Ulaika humul muflihun. Angalia, falaha haipatikani mpaka umwamini, falaha haipatikani mpaka mtukuze Bwana Mtume sallam, mpaka umnusuru Bwana Mtume sallam. Sisi yote haya tunayafanya katika hadhara yetu hii. Kwa hiyo Waislamu, sisi tumemfuata mtume mzuri ambaye ametufundisha kila kitu. Ametufundisha ustaarabu, ametufundisha namna ya kuishi, ametufundisha namna ya kutawala, ametufundisha kila namna. Hakuna jambo ambalo kwamba mpaka anaondoka Bwana Mtume sallam hapa limeachwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 23 ilikuwa ni miaka ya darsa, miaka 13 akiwa Maka na miaka 10 akiwa Madina, miaka 23 ya wahai. Hii miaka yote hii ilikuwa ni miaka ya darsa kubwa, na ndio miaka ambayo kwamba kumpatikana ustaarabu mkubwa na ulimwengu ukawa umezagaza nuru ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi tunayo nafasi ya kujifaharisha na mtume huyu, tunayo nafasi ya kujitapa na mtume huyu, tunayo nafasi ya kumweleza jambo lolote lina kinyume chake. Tukiacha kumsifu mtume, maana yake watatokea watu watamtukana mtume. Hiyo ndio kaida ilivyo, ndio kaida ilivyo, ndio kanuni ilivyo. Ukiacha kumsifu mtume, maana yake umetoa gap la watu kumtukana bwana mtume. Karibuni hivi walitokea watu wakawa wanamsema vibaya bwana mtume sallam. Kwa mfano Denmark kule walitokea watu wakamsema sana mtume, wakamwandika vibaya, sura yake kama katuni na nini, kitu cha namna hii. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna watu kumbe katika huu ulimwengu nao wamejitokeza katika hao hao Waislamu wanadai kwamba huyo mtume si chochote, ni mtu wa kawaida tu, ni mtu tu kama mtu mwingine. Mtume hawezi kuwa mtu kama mtu mwingine, atakuwaje? Yeye mtume akitembea mbele anaona ya nyuma, wewe unaona bwana? Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahi kutua nzi katika mwili wake. Wenzi wangapi tangu umezaliwa mpaka sasa hivi wametua katika mwili wako? Alafu wewe uwe sawa sawa na Mtume Muhammad, itakuwaje? Yeye ni basharun la kal bashar. Wakati yule Muhammad bin Said al-Busiri alipokuwa anaugua, kisha akaja akamwona Mtume sallam usingizini, akaambiwa na Mtume sallam, hebu elezea ile kasida uliyoitunga. Akaisoma ile burda ile min tadhakkur jirani bidhi salam mpaka mwisho. Lakini akafika mahali akaambiwa na Mtume sallam, fa mablaghul ilmi annahu basharun wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Hiyo ndio habari, anaeleza namna hiyo. Fa mablaghul ilmi annahu basharun, ukomo wa ujuzi yeye Mtume Muhammad ni mtu, wa annahu khairu khalqillahi kullihim, huyu ni basharun la kal bashar, ni mtu lakini si kama mtu. Sasa mtu mwingine anaona Mtume Muhammad ni mtu wa kawaida, kwa hiyo tunatoa gepu kwa watu kuweza kumtukana. Wakatokea wa Denmark wakamtukana Mtume, alafu kisha ikawa ni kazi kubwa tena namna kumtetea Mtume.
Ikawa ni kazi kubwa katika dunia hii namna ya kumtetea mtume. Mimi nilipita chuo kikuu cha Ummul Qura Makka. Nilipoingia katika chuo kikuu cha Ummul Qura Makka, nikakuta pamphlet zimetoka nyingi zinazungumzia namna gani inatakiwa watu wamtetee mtume. Nikachukua kwa wingi kaja nazo mpaka sasa hivi. Namna gani inatakiwa watu wamtetee mtume. Yanayozungumzwa tena hizo pamphlet ndio haya tunafanya sisi hapa. Tena wao wamezidi, maana sisi wao wanataka mpaka katika internet, mpaka katika nini aelezwe mtume, katika mashule aelezwe mtume. Ni maulidi yatakiwa yasomwe sehemu zote. Sisi pia tufanya kwa uchache hivi, kukusanyika kuja kumsifu, pia tufanya kwa uchache kuliko walivyoeleza wale mabwana. Kwa sababu gani? Kwa sababu waliachia gap la mtume atukanwe pale waliposema mtume ni mtu wa kawaida tu, wala ana matatizo yote, mtu wa kawaida. Mtume si mtu wa kawaida. Tusipomtaja mtume, man ahabba shay'an akthara min dhikri, ndio inavyokuwa. Wewe ukipenda kitu lazima unafanya wingi wa ukitaja, lazima ukikumbuke kila mara, ukitaje kila mara, ndio namna yake. Sasa sisi tunampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa watu hawa waliopo watamjuaje mtume kama sisi hatumuelezi? Watamjuaje mtume? Leo maulidi yamefanya kazi kubwa, yamesilimisha watu. Maulidi yamefanya kazi kubwa, yamevuta watu. Maulidi yamefanya kazi kubwa, watu walikuwa hawaswali, wengine wanaswali. Maulidi haya haya, mashekhe wanasimama wanazungumza hapa, maelezo ya jinsi umma Muhammad ulivyokuwa bora, kazi yao kuamrishana mema na kukatazana maovu. Katika majukwaa kama haya ndio nafasi ya pekee, nafasi ya dhahabu, watu wanapata nafasi ya kuelezana mambo mbalimbali ya kidini katika nafasi kama hizi. Ilipokuwa watu hawaelewi umuhimu wa maulidi. Umuhimu wa maulidi ni kama mkutano mkubwa wa Waislamu, wamekutana wanaambizana mambo ya dini, mkutano mkubwa wa Kiislamu, ndio maana ya maulidi. Watu wanapokuja katika mkutano kama huu wanaambizana mambo mbalimbali. Ilikuwa tuhimizane mambo ya uchumi, tuhimizane mambo mbalimbali katika hadhara kama hizi, tuambizane kila linalofaa kuambizana katika mikutano kama hii. Ni mikutano muhimu sana kwa Waislamu, ni fursa pekee, kwa sababu kuna watu wametoka sehemu mbalimbali, ni vigumu kuwapata tena watu hao. Umewapata leo, huwezi kuwapata kesho, na hata akiwa maulidi mengine sio hawa watakaokuja, watakuwa ni watu wa aina nyingine na wachache waliokuwepo hapa. Kwa hiyo kila inapatikana nafasi kama hii lazima tuitumie vizuri katika kuelezana mambo ya dini, katika kunasihiana, katika kuamrishana, katika kuambiana mambo ya kheri, katika kuhimizana mambo ya kheri, katika kuhimizana kusoma. Waislamu lazima tusome elimu ya dini, tuisome sana kama ambavyo tunatakiwa tusome elimu ya dunia. Sasa hivi kumekuwa na kelele kwamba lazima tusome sana elimu ya dunia, lakini mimi mbona naona hata elimu ya dini yenyewe pia haijulikani. Hii elimu ya dini yenyewe pia, zile mbio za kusoma elimu ya dini zimepungua pia, zimekuwa chache. Watu hawataki kusoma. Yaani watu wametosheka tu, mtu akipata kitabu chake kimefasiriwa hivi basi tayari anajifungia ndani anasoma, we anatoka anakwenda msikitini anaomba jukwaa. Bana, naomba maana mimi shekhe nimetoka wapi na hivi nataka kuzungumza hapa. Watu hawamjui maskini wanampa. Na kuzungumza ni talent, ni mauhiba tu, ni kipaji Mwenyezi Mungu anampa mtu yote. Anaweza akasimama mtu hapa akusoma chochote akasema zaidi kuliko sisi sote tuliosimama hapa, akawa na fasaha ya kuzungumza kuliko mtu yoyote katika mashekhe waliosimama hapa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni talent. Anaweza akasimama yule mtu ana kipaji cha kuzungumza, akasimama akasema hakuna shekhe duniani kama huyo. Umeeleweka eh? Mara moja ilitokea, alikuja shekhe mmoja msikitini, akakuta darsa ya mwanachuoni mmoja mkubwa anasomesha. Alipofika akaomba nafasi ya kusoma Qur'ani, akasoma Qur'ani. Aliposoma Qur'ani watu wakaona raha, wakaona huyu mtu sio mtu wa kawaida. Wakati wa sala ulipofika, wale washabiki na waliomo msikitini wakamuomba yule shekhe wa pale ambaye ni shekhe mkubwa sana, akamwambia shekhe, tunakuomba leo wewe usiswalishe, mwache huyu shekhe aliyotusomea Qur'ani hapa sasa hivi aswalishe. Akamwambia mimi ndio imamu mwenyewe bwana, nitoa habari kama anafaa kuswalisha au afai. Haya mambo yenu ya hasadi hasadi kwa wageni haya yaacheni, sisi wazee wetu, lazima tuwe na mwamko mwingine, mwachie mgeni aswalishe. Yule shekhe imamu akaona haya mambo atakuwa mabaya, akaamua kuachia. Yule akasimama yule shekhe akaenda akaswalisha. Poswalisha mshamaliza, lakini yule shekhe imamu hakusali yeye. Akasirika akakaa kando. Baada ya pale watu wakasema angalia, husda tupo, amekataa hata kuswali.
Mgeni amekuja hapa na nini? Ukitaka kuswali. Kumbe yule ana jicho la ndani alilozungumza hapa shekhe wangu, Shekhe Sahibu hapa. Ana lile jicho la ndani la kuona mambo watu waona watu wengine. Basi kesho yake wale watu watembea tembea mjini wakamkuta yule shekhe yuko baa anapiga tembo. Yule yule aliyopiga tajwidi, yule yule aliyoswalisha. Anakunywa mtindo. Watu mmoja ana kitoitoi cha roho akaona hata lazima nikamuulize huyo. Shekhe, vipi bwana, wewe jana tulikuwa sote kule msikitini. Ba ndio nini? Ba wewe ndio uswali usoma pale Qur'ani ukaswalisha mbele, sasa nini? Hata tutakushangaa unakunywa pombe hapa na nini? Mimi kwani mimi Muislamu bwana? Mimi si Muislamu. Angalieni habari. Kwa sababu gani? Wao wamemchukulia tu ile mavazi yake, wamemchukua kilemba na ghasia na nini. Watu wanavaa, wewe ukienda Masri leo utakuta watu wamevaa majuba, wala si mashehe kama. Ukienda Saudi Arabia utakuta wapiga vilemba, wala si mashehe kama. Sasa lazima watu wasome hii dini, isomwe ili tuweze kupambanua kipi kizuri, kipi kibaya, yupi anafaa, yupi hafai. Hili ndio jambo la msingi. Hili ndio jambo la msingi. Na hata huku kuambiwa maulidi hafai, kitu gani hakifai, na sisi tukawa tuko kimya. Sheikh amekuja pale akazungumza na nini, wewe ukamwona amesema maneno ya sawa sawa ya kumtukana mtume, wewe ukaona sawa sawa. Haya mambo yatakutengenezwa, haya mambo yataweza kukomeshwa na kusoma. Mtu yote aliyesoma hakubali vitu vya namna hiyo, ataona hivi vitu vimekwenda ovyo ovyo. Kwa hiyo Waislamu sisi tusome elimu zote, tusome elimu ya dini vizuri, tusome elimu ya dunia vizuri, na tuweze kumnusuru mtume, na tusome maulidi yetu vizuri pasi na kipingamizi chochote, kwa sababu maulidi ndio sera yetu, hatuwezi kuiacha. Saa zote sisi tunasoma maulidi. Sheikh kidogo tuweze kunyosha kidogo. Kwa hiyo Waislamu, mimi sitaki kusema sana leo, nataka kumwachia mzee wangu ambaye kwamba wakati nakuja tulishakubaliana kwamba nitazungumza kidogo, yeye ndio ametaka angalau niseme. Mimi nilitaka nje nimsimamishe tu ili azungumze Al-Habib, lakini sasa akasema huna ruhusa, useme angalau kidogo, kisha ndio mimi baadaye nitazungumza kwa mujibu wa program na taratibu, ratiba inavyoendelea hapa. Lakini kwa ufupi, Waislamu tuwe macho, tuwe macho, tuzinduke, tuwe na tushikamane kama walivyozungumza masheikh wetu wa nyuma. Alafu vile vile tusome yale mambo yote yaliyozungumzwa hapa, yanahitaji ya kusoma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu,